Right.
Enjoy.
Inaitwa mapenzi.
Hey, I've missed you so much. Eish, kwanza umekuwa mrefu, ona ndevu zimemea, unioni.
Baby girl. So here.
Masai yako hapa, mbona hutaki kutoa simu?
Hata mimi niko hapa.
Mbona hutaki kutoa simu?
Eh?
Kwani shida iko wapi?
Hakuna shida.
Si utoe tu simu tuangalie tu.
Hata kwa hiyo.
Ah, ah, sitaki story zako. We hapana. Me I can't do this anymore. Si utoe tu simu mara moja.
Wewe ndio ulimleta hapa.
Madam, hiyo uchawi ulipewa na nani? Na ulitoa wapi?
Mama
Hey, ah.
mamangu ndo alikuwa ananifunza.
Jamali, usiende Jamali, kuja kwanza. Ati mamaka alifanya nini?
Na huko ndo umeacha mtoto wangu. Huko ndo umeacha mtoto wangu.
Si nisikize babe.
Umeacha mtoto wangu huko hivyo na hapo ndo umeweka hiyo sijui kitu umeita nini?
Ameweka kwa chupa wa plastic.
Na
Ya glass. Sio ya plastic.
Ati mama ndo alifanya nini? Mama ndo alikuonyesha maneno.
Mama ndo alikuwa ananifunza toka nikiwa mtoto. Akiniambia ukitaka mtu akuwe chini ya himaya yako, unamchukua unamfunga kwa chupa.
Na mbona umenasa tu watu wengi? Si huyu peke yake.
Ati?
Ulinasa huyu na huyu mpaka umeshaa na yeye mbona?
Sasa inamaanisha kwamba hii muda mmekaa na Jamali yote ulikuwa umemfanyia madawa ndio ya kupenda.
Ah, ah, hapana. Tulipatana na Jamal kwa club, tukaendelea.
Kwa nini?
Alikuwa
Nilikuambia umewekwa kwa chupa ukanifuruka mwanzo kabisa.
Ati imewekwa kwa chupa.
Amewekwa kwa chupa na huyu madam. Na si wewe peke yako, mko watu kadhaa tu na ndawafungua.
Hey, I see your life.
Masai sitafungua huyu peke yake.
Mtaka yote kosa yote. Unaitaka unataka.
Nitafungua wale pia.
See your life.
Sasa nataka huyu mwenye amefanya hiyo kitendo akiri mapema.
See your life. Hey! Wonder shall never end.
Kabla haja. Najua raundi hiyo utakula nyasi madam.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana. Mnajua sasa nikikwambia kwamba usicheze na daktari. Sababu mimi daktari mtu nimekaa naye kwa muda na anajua kazi yake. Na nikikwambia hapana cheza na laini ya daktari. Unajua daktari ni mtu ambaye ni understanding. Daktari ni mzazi. Daktari ni mtu ambaye ni mzee na ako na wajukuu. Na ukiona daktari amefika mahali akakwambia mtoto wangu ama mjukuu yangu usifanye pande, usifanye namna hii, fuata venye daktari atakueleza na hakuna kitu itakufanyikia. Lakini sasa unaona mtu unaanza mpaka unataka kutwanga daktari jamani. Sasa daktari amewafanyia ile kitu, amewa twist twist kidogo pale, wakafanya mambo yao pale, sasa wametulia. Unaona venye wametulia kama maji kwa mtungi. Na kama ni mara ya kwanza jamani kukamatana kwa Maasai Lenana Lokoboko, hakikisha kwamba jamani unadunga pale kengele, wacha comment. Sasa Maasai nakuwa namna gani? Yeah, tufanye aje? Na kabla niendelee, kampuni imenituma, director kuja karibu, kuja karibu. Unajua joto ni mingi. Nilikuwa nataka niidunge lakini nikaona itanileta joto mingi sana. Hii inaitwa Toprex Trading. Kama wewe ni mtu wa kutrade jamani, ingia pale kwa toprex.com, ingia pale kwa mtandao. Na kama kuna mahali uelewi, kuna namba customer care pale, unaweza ukadunga namba pale. So, waonyesha mpaka nyuma. Sasa unatoa Toprex pale na pia kuna inameshikana Toprex imeshikana na Forex. Unaingia pale kwa mtandao unatengeneza pesa pale. Basi, alafu tunaelezana inakuwaje. Na mnavyotazama hapa leo, juzi venye hao watu walifurugana, mliona venye mambo ilienda, lakini daktari aliwapatia ile kitu wakashikana shikana pale, wakawapatia mijikuno kuno, na leo wametulia. So daktari, habari ya leo?
Masai. Salama sana Masai. Mimi ile kitu najituma ni kwa sababu ya heshima yako, na siko hapa ati nisaidie ndio nipate hapa ati kitu kama venye walikuwa wananiambia ati nimsaidie alafu sijui ndio tukule hiyo pesa.
Yes.
Hapana. We Jamal, mimi siko hapo ndugu yangu ama mchuku yangu ama kijana yangu, vile unaniona hivi nimetoka mbali kwa sababu ya huduma, ni huduma tu nimeitwa, na kwa sababu ya heshima ya Masai pia kwa kujituma kwake niko hapa kwa kasi yako bado. So mambo yanafanyika huku na huku, unaweza pitia mambo ingine Masai, huwezi jua mwanzo ama kiini ni nini. Tunajua tunaangalia mizizi na Niko hapa kumthibitishia ya kwamba kuna kitu ambayo si ya kawaida.
Kweli. Ukisema kitu ambacho si ya kawaida daktari, unasema nini?
Kuna kitu ambacho si ya kawaida.
Unamaanisha aje?
Naona madam ananiangalia na madam unaniwasia nini? Ama unataka kuniitia wakora? Otherwise sina ubaya.
Anita, ni aje?
Nzuri sana.
Wacha
Uko poa?
Siko poa.
I'm sorry. Mimi sijui nini imeniingia.
Ah, we, acha kunishika nini?
I'm sorry.
Ah, tuko hapa leo.
Listen, I'm sorry.
Nini mbaya na huyu?
Nini achana.
Wewe Jamal, habari yako? Scanning inanionyesha onyesha hapa nikusaidie. Juu sometimes mimi mwanzo mlikuwa mnanifuruka, lakini niko kwa kasi yako tu bado, mwishowe utafurahia kasi yangu. Sina ubaya.
Yeah.
Ndio unaonanga mtu akinifikia kuna mabadiliko atakuja kupata, hata kama si sana, lakini sijui usiseme utachikuna.
Yeah.
Hii ni ile tu ya iko na mambo yake, kila kitu iko na mambo yake.
Nini?
Unajisikia aje namna gani? Vile tuko unajua huyu, unajua huyu, unajua hawa. Unajisikia aje? Hebu jiangalie vizuri, unaweza simama kidogo, unaweza vaa kofia yako usitupe, ama upende kofia.
Nita
Vaa kofia tu, usiogope, uko free.
babe, babe, babe.
Ah, we.
Sikiza, I'm sorry.
Hujui uko wapi? Hujui uko wapi? Una huyu.
Jamal, ni aje?
Poa.
Naona ghafla umeanza kubadilika, ya shida iko wapi?
Unajisikiaje madam? Madam ako na wasiwasi.
Praise.
Kisuzi ki.
Mbona leo umetulia hivi?
Uko na wasiwasi mingi kwa nini madam? Relax tu.
Ah, nini mbaya na huyu Masai?
Sijui sana mtu wako
Ni nini mbaya na huyu?
Babe, nasema
muulize.
Babe ndio kusema nini?
pole.
Mimi na ilisha. Niko hapa kurudishwa kila kitu yenye ulichukua.
Lisha lini?
Anything that was stolen in my life unarudisha.
Lini aje? Kurudisha nini aje?
See, my property, my money, my house, na utoke kwa nyumba yangu na hiyo hizo vitu zenye uende kwa nyumba yangu na sitaki kukuona.
Si niko nazo. Natoka nikienda. Wewe sijui ni vitu zako unaongea maneno yako mi.
Kwa nyumba yangu mtoke.
Babe, I'm sorry. Mi kenye niliingia mi.
Utoke kwanza, utoke kwa nyumba yangu. Kwani hujui ni nani? Hujui ni nani?
Okay. Please. Mtu yako na? Ongea.
Nyumbani.
Ako nyumbani kwa nani? Kwenu, kwako ama upande gani?
Masai si tu wafanye vitu haraka haraka.
Nimemwacha na mamangu.
Ati?
Nimemwacha mtoto na mamangu.
Madhako? Okay. Masai, sitaongea mengi. Babe, aki mi I'm sorry.
Hey, hey.
I'm sorry. Daktari.
Huyu anajifanya huyu.
Niulize swali.
Daktari, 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 ngoja kwanza.
Niulize swali tu, niulize swali.
Mlikuwa mnatwanga daktari, mlikuwa mnatwanga daktari. Sasa si mumtwange sahi, mlikuwa mnatwanga daktari, si mumtwange sahi sasa.
Kiherehere. Kwanza huyu kiherehere mingi. Daktari, hata ungefunga mdomo yake, ungefunga asiongee.
Ni naendelea juu
Kwanza unashika daktari unamshika mashati kwa nini?
Watoto sijui mlikutanaje na huyu madam? Na huyu naye, najua uko katikati ya watu wawili. So inafaa tuambie tunafuata huyu ama tufuate huyu.
Siko katikati ya watu wawili, niko tu kwa mtu mmoja. Na kama mmoja kitu ilifanyika, tuseme nika imenitoka.
Mmoja mgani? Unataka kusema ujue huyu ama mnajua?
Kumjua namjua, but ni uhusiano tulianza kitambo kitambo after bibi yangu ameenda nje.
So umeanza kujielewa.
Kumbe anajua kenye alikuwa anafanya huyu mwanaume.
By the way,
After.
Anajua kila kitu hata
Mimi nilimkutana naye mahali tu social
unajua mko na mtoto na yeye? Ama ujue hiyo?
Mtoto naye niko aware, but
Uko aware, lakini hauko interested. Unajua kuna watu wengine wanakuwa kwa marriage lakini
okay, mtoto ndalea kama ni wangu, si ni wangu, sawa ndalea, lakini sasa mi uhusiano yangu na yake ndio sasa sijui imefikaje mpaka hapa. Sasa sijelewi.
hey, sasa una adabu.
Sasa nitakosaje adabu? Pia sina kutumia.
Yaani kazi yako ni kutumia tu wanawake, si ndio? Eh.
Mimi nilikutumia vibaya babe.
Umeshanitumia, umekula pesa yangu yote.
Nimekula, nimekata.
Mimi nakwambia leo pesa yangu lazima irudi.
Mimi nimesema nimekaa mkomba msamaha.
Haya, madam, sasa niko
Msamaha unanyomba kama nani?
Sasa kwanza niombe msamaha tuanze kwa kama nimekosea daktari pole.
kwako, niko na maswali mawili matatu. Najua ulikuwa umefunga huyu kijana ya wenyewe.
Ha?
Huyu ni mtu ya wenyewe ulikuwa umemfunga. Sijui kama ukawea.
Ati?
Anajua, hiyo ni kazi yake.
Ukawea umefunga mtu ya wenyewe na si huyu peke yake.
Ati?
Nataka ukiri haraka tu kwa haraka, unajua niko na mambo mengi na wewe.
Anita, wacha kushtuka, acha kushtuka. Si nikwambia daktari atasema kila kitu.
Huyu mwanaume nilikuambia huyu ulipenye ulimtoa.
Daktari, hebu rudia kenye umesema. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, unaongea sana. Daktari, hebu rudia venye umesema.
Tunaongea sana. Una wivu.
Wewe unajielewa lakini?
Sasa nimeelewa kenye unasema, nimesikia kenye umesema.
Unajielewa? Unanisikia vizuri?
Mimi najisikia vizuri.
Statement unanifuatilia ama uko kwa mambo yako huko?
Eh. Na nimesikia kenye umesema, ndio najaribu kufuatilia hiyo kenye umesema. Ati alikuwa
Unalia kwa nini?
Nilikuambia umewekwa kwa chupa ukanifuruka mwanzo kabisa.
Ati amewekwa kwa chupa.
Amewekwa kwa chupa na huyu madam.
Hey.
Na si wewe peke yako, mko watu kadhaa tu na ndawafungua.
Hey. Hey. I see your life.
Masai sitafungua huyu peke yake.
Mtaka yote kosa yote. Unanitaka unanitaka.
Nitafungua wale pia.
See your life.
Sasa nataka huyu mwenye amefanya hiyo kitendo akiri mapema.
See your life. Hey. Wonder shall never end.
Kabla haja, najua raundi hiyo utakula nyasi madam.
Hey. Hey.
Mimi nikianza kazi ya mtu lazima nimalize.
Hey.
Na sifanyangi mchezo.
See your life. Amewekwa kwa chupa. Anakamua kila kitu.
Babe, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
See your life.
Jamal, sasa unajua
Sit down.
Umeleta
wacha tupatie daktari, si wacha tupatie. Mimi leo hata mimi sitaki kubonga.
mchawi kwa nyumba yangu.
Wewe.
Huyu Masai, Masai, yote nikwambie.
Wewe.
Imagine analeta mchawi kwa nyumba yangu. Huyu. Kwanza hiyo nyumba kabla niingie.
Unajua kitu yenye amefanya iko hapa.
Daktari, daktari.
Tusikimbilie mbele na shida iko hapa. Ndio nimesema tulia tu niende one by one.
Babe, kaa chini, kaa chini, please, please.
Niache.
Please, kaa chini, please kaa chini.
Anita,
We, mimi hata sitaki
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Anita, tulia tu, usikuwe na mambo mengi. Daktari ako hapa atakusaidia. Yes.
Daktari.
Tusiende haraka na shida bado iko.
Hey.
Madam, hiyo chupa umeweka wapi? Ama hiyo uchawi ulitoa wapi? Nataka ufafanue kidogo kabla sijaanza kazi. Juu hata huyo mwenye alikupea nimeshajua mahali yako na hiyo uchawi ulitoka wapi.
Ongea haraka.
Ongea. Ni nini?
Simuulize swali, ongea haraka.
Si ongea.
Ama nifanye mambo yangu.
Masai, si huyu mtu si wewe ni bubu. Si wewe ni bubu.
So unajua chenye nitafanya? Sasa kuwa tu serious, ufungue mdomo na
Fungue mdomo yako uongee haraka haraka.
Na daktari, wacha sasa daktari amekuuliza mzuri.
najua siko hapa kukuangamiza, niko hapa nikusaidie na nisi.
Yes.
Hebu ongea, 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 ongea.
Ameshinda kuzungumza.
Niki ni
Ni wewe na ngoja ulifanya?
Hey. Sio mtu ongee.
Umefanya?
ukweli.
Eh?
Ni ukweli. Nilikuwa nimekufunga kwa chupa, ni ukweli.
Mimi.
Mbona vile sasa anajifanya kenye
Hiyo uchawi.
After nimekufanyia hizo vitu zote.
Hiyo uchawi ulitoa wapi?
Hey.
Daktari anauliza hiyo uchawi nani alikupatia ama ulitoa pande gani?
Ulitoa wapi hiyo uchawi? Na ulianza aje? Kwa nini
Mimi nimekuweka kwa hey.
Madam, kuna kitu nataka kukufanyia na utafurahia.
Fanya hivi.
Nasema.
Ngoja kwanza, fanya hivi. Eh?
Zungumza ama tena wakurudishe kwa
Fanya hivi.
Ongea
Mimi hata sasa
mijifuna.
wewe.
kukuguza saa hii juu hata sijui nini nyingine inaweza nikwamia. Mtoto wangu yuko wapi? Ako wapi? Sujibu hapa.
Utatwangwa, utatwangwa. Zungumza utatwangwa.
Fungua mdomo wewe, ni nini?
Wapi?
Ongea haraka.
Yeah.
Haya,
Huyu ni
Mimi
ngoja kwanza.
mchawi.
Ngoja kwanza babe. Mimi nataka kujua pali mtoto yuko.
mkiwa jua hivyo
Mtoto yuko wapi? Alafu hiyo maswali lingine sijui chupa iko wapi atuambie.
nitawaachia nyinyi wenyewe mumalize.
Unyamaza tusikize.
Mkinifuruka sitakangi mahali niko furuku.
Jamal, usikuwe na mambo mengi. Daktari wacha amefunua kila kitu.
Mimi wacha nikamilishe kazi yangu niende.
Si wewe ndio ulimleta hapa?
Madam, hiyo uchawi ulipewa na nani?
Eh? Acha malize.
Na ulitoa wapi?
Hey,
Mamangu ndo alikuwa ananifunza.
Jamal, usiende Jamal, kuja kwanza.
Hapana, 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 hapana.
Ati mamake alifanya nini?
Na huko ndo umeacha mtoto wangu. Huko ndo umeacha mtoto wangu.
Si nisikize babe.
Umeacha mtoto wangu huko hivyo na hapo ndo umeweka hiyo sijui kitu umeita nini?
Ameweka kwa chupa wa plastic.
Na hey.
Ya glass. Sio ya plastic.
Ati mama ndiye alifanya nini? Mama ndiye alikuonyesha maneno.
Mama ndo alikuwa ananifunza toka nikiwa mtoto. Akiniambia ukitaka mtu akuwe chini ya himaya yako, unamchukua unamfunga kwa chupa.
Na mbona umenasa tu watu wengi? Si huyu peke yake.
Ati?
Ulinasa huyu na huyu mpaka umeshaa na yeye, mbona?
Sasa inamaanisha kwamba hii muda mmekaa na Jamali yote ulikuwa umemfanyia madawa ndio ya kupenda.
Hapana. Tulipatana na Jamal kwa club, tukaendelea tu vizuri. Aya, nilivyopata mimba ndo niligundua alikuwa na mke, so ndo nikamfunga na sijakaniacha.
Ni kweli sauti imepotea?
Si uongee.
Sauti inatoka nje ama inarudi kwa tumbo?
Ongea.
Ongea tu kila mtu asikie.
Na venye ulikuwa na kierere mingi. Hata sina amani kwa nyumba yangu.
Na sasa mbona ulikuwa unajigamba hiyo wakati yote?
Kwa nyumba yangu alikuwa na kierere huyu.
Yaani kumbe umeshikamata bwana wenyewe. Tunalaumu Jamali bure, kumbe wewe ndio umefanya.
Hata juu ya hiyo, hata hiyo mtoto hata kwanza sasa hii hata nashuku kama ni wangu.
Mtoto ni wako.
Ah, sasa nashuku kama umefunga mwingi wengine.
Mtoto ni wako, lakini utafanya DNA,
Itajuaje ni wangu?
Lakini
mtoto ni wako.
Bas, bas.
Jamal kenye utafanya ndio prove mtoto wako, utafanya nini? Tutaenda tufanye DNA.
Hata si hivyo, uliza daktari, si umwambie.
Bado tunauliza daktari.
Si umwambie.
Sio life.
Si daktari ndiye Hey.
Jamali, mtoto acha nifanye scanning. Hata DNA hata haina maana.
Bebe kutoka hapo. Songa, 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 songa.
Mi hata naye tulishamalizana.
Malizana nini? Sikia huyu.
Masai, hey, at least leo ni ile siku.
Sikia huyu.
Huyu mwanamke sema kila kitu yenye ulifanya. Kwanza
Kaa chini.
Sasa ni
nyumba yangu Masai, nyumba yangu utakuja na daktari. Angalia kila mahali. Mimi hata nimeogopa watu wawili. Unaona watu wawili? Kwanza watoke kwa nyumba yangu.
Ah, kwa nyumba naye hapana. Kwa nyumba naye hapana. Acha nikae chini.
Hapana, usinishike.
Kaa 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 hapo uniambie.
Sasa unajua mwenye nyumba ako hapa. Ako hapa. Alikwambia ni yake lakini ulikataa, ulisema hakuna kitu kama hiyo. Jamali, unajua nyumba ni ya wenyewe unakalia.
Kwanza
Nyumba ni ya
Mmezaa mtoto kwa nyumba ya wenyewe.
zalia nje, like tulipatana nje lakini si nimeaccommodate kwa nyumba yangu. So
Mnazaa mtoto kwa nyumba ya wenyewe.
nyumba ni yangu.
Unajua hivyo yako.
Nyumba ni yangu ama nyumba ni yetu.
Yako na nani, na huyu ama na huyu?
Na huyu.
na nani?
Na Anita.
Na nani? Kwanza wewe vitu zako utazipata nje ya mlango. Vitu zako unapata nje ya mlango. Nyumba ya nani mimi na wewe?
Sasa unataka nifanye nini?
Eh? Uhame na vitu zako. Kwanza ama utazipata huko nje, nje ya gate.
We,
Nyumba yako.
Aya, sikia huyu.
niko kwako bado. Mbona uliingilia kwa hiyo biashara ya kufunga watu?
Zungumza na daktari haraka bure, utapewa kichapo ingine.
Ongea. Nini huyu na vile alikuwa na kiherehere mingi.
Nakwambia tu ukweli. Utakula sahi maganda hapo, utaanza kuokota maganda hapo ukikula.
Mimi aliniweka kwa chupa.
Daktari, akule manyasi. Hata ile kujikuna haijatosha. Masai, kujikuna. Wacha sasa daktari akule
Ama unataka uchikune kidogo tu ndio ni.
Mimi, yani mimi uliniweka kwa chupa.
manyasi, akule manyasi.
Acha nitaongea.
Bonga bonga haraka haraka tumalizana na hii maneno.
Sijakataa nilimweka kwa chupa, lakini nilimweka after tushapata mtoto. Hapo ndo nilijua alikuwa na mke. Pia nilikuwa nataka kusecure future ya mtoto wangu. Pia mnafaa kuwa mnanielewa jamani, eh? Nimepitia maisha magumu. Tu nimetoka huko Kitui. Eh? Nilikuwa nataka tu maisha mazuri, nilivyoona kuna pesa tena nilikuwa na mimba yake. Sijaizalia mtu mwingine, ndiye mtu wa kwanza nimezalia. Hata wewe unaona ni ukweli. So mimi nikaogopa mke wake akija na ataniacha na mtoto atanifukuza nje, nitaenda wapi? Nikaogopa. Sikufanya hivyo juu nilikuwa nataka, nilifanya hivyo ndio ili ni secure future ya mtoto wangu. Mtoto wangu angekula nini? Niambie, angesoma vipi?
Ndio huyu mwambie, sio mimi naambia.
Like angesoma vipi?
Na si ulikuwa unafanya kazi?
Hiyo maneno unafaa waambie Jamali hapa.
Na huku niambia huyu ulikuwa na mke.
We, usinipo mwana ni nini funga mdomo.
Kwani mara ya kwanza tukipatana nilikwambia nini? Nilikwambia mimi niko na so ukakijua.
Huku niambia uko na mke after nimezaa ndo niliniambia uko na mke.
So wewe kupata mtoi wangu ni kunishika.
Uliza daktari hakuna. After nimepata mtoto wake.
Daktari, usifanye mambo yako. Mimi unajua sasa hapa hivi, wewe sasa ulifanya vitu kulingana na tamaa.
After nimepata mtoto wake ndo aliniambia, hata hakuniambia ndo nilijua.
Hii ni tamaa ilikuleta hapo.
Nilipona text.
Wewe na ungefunga mguu. Ungefunga mguu yako, uningoje.
Ni talii. Mimi mwanaume nini?
Hata una adabu, see your life.
Mimi ni mwanaume, sasa unataka nidu?
Hata unge daktari, huyu angebaki tu kwa chupa. Sisi unaona amemtoa. Ungebaki ukae hapo.
So nibaki kwa chupa. Sasa basi kuja tukae nayo kwa hiyo chupa.
Hey, si.
Si umeleta daktari, wacha tuweke kwa hiyo chupa pamoja.
Hakuna kitu usaitoka.
Ulikuwa unamtumia pesa, alikwambianga ako na mtu.
Nilikuwa namtumia pesa. Imagine daktari.
Kuna siku ushaipiga simu nikakosa kushika.
Tuko funga mdomo, funga mdomo, funga mdomo.
Kuna siku ushaipiga nikakosa kushika.
Imagine tumekuwa tuki video call, tunaongea.
Eh.
Ananyosha all the house, hakuna mtu mwenye kwa hiyo nyumba. Mimi nilikuwa Kenya nataka nilikuwa namtumia. Yaani nilikuwa napenda mwanaume. Daktari nilikuwa nimempenda. Imagine mwanamke anakuweka. Eh? Hakuna kenye sikuwa nakupea. Si ni kweli jamani? Kuna kitu yenye sikupatia.
Title deed nani ako nayo ya hiyo plot?
Ati kuna kenye uko unanipea, ndio ulikuwa unanipea kila kitu.
Nilikuwa nakupea kila kitu.
Daktari anauliza maswali na amujibu.
Lakini physical
Daktari anauliza swali.
Title deed nani ako nayo ya hiyo plot?
iko.
Iko wapi?
Iko kusituliaka kwa bank.
Iko wapi?
Ulisahau.
Iko wapi?
Ulisahau.
Hapana.
Iko wapi vitu zangu?
Ulisahau.
Wewe ndio uko nayo ama
Uongo.
Usiseme ati nilikusainia.
Mimi alinisainia under my name after nimejifungua mtoto.
Alinipea kama zawadi.
Aje.
Under my name.
Mimi ndio niko nayo.
Leo uko hapa.
Scan.
Vitu zote zinarudi. Sasa kusikia Fungeni mdomo
Oh, kila kitu ni kuscan sahi.
Jamal, unajua Jamal, Jamal umesaidiwa na daktari na umeanza kuleta ukombo ukombo mwingine.
Hata kama iko.
Sasa mara unasema uliandika Iko lakini iko kwa jina ya nani?
Title iko. Iko kwa jina ya mtoto, si jina yake.
Lakini sasa lazima ulimpatia.
Iko kwa jina ya mtoto, mtoto ni wa huyu ama ni wa huyu?
Mtoto ni wangu.
Ina maana-
Kwa mali yangu na kwa mtoto mwenye ametoka
Huyu amenizalia.
Na mama ya mtoto ndio huyu.
Adabu.
Sasa mimi nataka tu mtoto, mimi ndamlea.
Mtoto wa nani?
Title niko. We.
Sisi kupea mtoto wangu.
We. Tusiende hapo.
Sisi
Tusiende hapo after kenye umeniambia saa hii.
Hakuna daktari.
Usijaribu ku
Sasa hii kesi ni ngumu.
Usijaribu.
My friend, muone venye mambo yameenda na muone vile mambo daktari amefanya. Watu wameconfess sababu ile kichapo ambao ametwanga na daktari. Ndio nakwambia my friend, usicheke na daktari. Na jamani, mimi na bado nafuatilia maneno. In case of anything ambayo itatokea pale mbele lazima naweza kuwajulisha. Na msisahau jamani, naendelea kuwakumbusha, ingia pale kwa Toprex. Ingia pale kwa Toprex jamani, dunga pale kengele, alafu unajua inakuwa namna gani. Kuna namba ya customer care pale, kama labda kuna kitu hujaelewa unauliza pale, unaambiwa. Till next time jamani, mimi nawapenda sana, shukran.